Naam, na tuanze na taarifa ya serikali ambayo imeendelea kubainisha hatua zinazochukuliwa na kwa utekelezaji wa mapendekezo ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, ambapo hii leo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kwa sasa kampuni ya ubia ya Star Media imeridhia kuipa mamlaka yake Bodi ya Wakurugenzi ya TBC, hali inayofungua milango ya uwazi ya uendeshaji. Katika hatua nyingine, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage naye ametoa ufafanuzi wa taarifa ya mchango hafifu wa sekta ya viwanda katika pato la taifa. Alan Silveri anayo taarifa zaidi kutoka huko bungeni Dodoma.
Ni mwendelezo wa mawaziri kujibu hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo hii leo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe naye amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi kuhusu mkataba wa kampuni ya Star Times.
Imebaini maeneo makubwa matatu ambayo Star Media ilikuwa na mapungufu ambayo ni vifaa vya shilingi bilioni 34.4 vyenye msamaha wa kodi kutotumia kwenye mradi kusudiwa, kutotumika kwenye mradi kusudiwa. Kampuni ya Star Media kutoza uchakavu wa dola milioni 30.11 isivyo kawaida, isivyo halali, na kampuni ya Star Media kutochangia gharama ya mtaji ya dola 650,000. Na vyote hivyo vilikuwa vinahojiwa, jamaa wamekaa kimya. Natumia fursa hii kutoa maagizo mahususi kwa bodi ya TBC na mwenyekiti wa bodi ya Star Media Tanzania kusimamia kwa karibu na kikamilifu utekelezaji wa hoja zote zilizopo kwenye mkataba huo.
Waziri wa Viwanda na Biashara naye hakuwa mbali na hilo, naye pia akajitokeza na kuweka wazi malengo ya serikali kufikia Tanzania ya viwanda ifikapo 2025.
CAG anazungumzia mchango hafifu wa sekta katika pato la taifa wa asilimia 35 ukilinganishwa na matarajio ya asilimia 40. Sisi matarajio yetu ni asilimia 40. Mchango wetu kwenye pato la taifa uwe asilimia 40. CAG ametukuta asilimia 35. Taarifa ya CAG inaeleza kuwa sekta hii inachangia asilimia 35 katika pato la taifa, kiwango ambacho si cha kuridhisha kulingana na matarajio ya asilimia 40. Kwa mwenendo uliopo, uchangiaji wa asilimia 40 kama inavyotarajiwa utafikiwa ifikapo mwaka 2025. Tungelenga sisi tufike 40 at 2025. Leo tuko 35. Kwa hiyo ukiangalia takwimu mwaka 2012 tulikuwa asilimia 28. Mwaka 2017 tumefika 35. Kimsingi takwimu zinakuonyesha kwamba SME hatujafanya kama tulivyopanga, lakini tunafanya vizuri. Lakini hatujitetei, sisi tutafika 40 na zaidi ya 40 2025.
Wizara nyingine zilizosalia ambazo ni miongoni mwa wizara zilizoguswa katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG zinatarajia kujibu hoja zao mwanzoni mwa juma lijalo, ikiwemo Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.